Alichoposti Kigogo kwenye peji yake huko kwenye mtandao wa Twitter kutokana na tukio lililotokea la kuungua kwa soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kigogo yeye, akaunti ya Kigogo imeandika kwamba haya ndiyo madhara ya kuokota watu vilabuni na kuwapa kazi ya umma kwa kuwa ni wapenzi wenu. Ineptitude ya ikulu yenu imeanzia juu kabisa na ina trickle down mpaka kwa watendaji. Mfano rahisi ni huu hapa. Kisha hapa ameweka picha hii, ameweka hii posti ambayo ameiposti Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ya kutoa pole kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kufuatia tukio hilo la kuungua kwa soko. Kwa hiyo yeye kama yeye ametafsiri kwamba ni uzembe ambao ulifanyika na viongozi. Hiyo ni peji ya Kigogo, nimenukuu kama ilivyo, na hapa chini nadhani unaona hapo taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Suluhu Hassan tarehe 11 Julai 2021 ametoa pole kwa ukuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla na wafanyabiashara wa soko kuu la Kariakoo kufuatia hasara kubwa walioipata kutokana na kuungua kwa moto kwa soko kuu hilo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hicho ndicho alichokiposti Kigogo kwenye akaunti ya Kigogo. Hapo chini tunaona ameweka picha hiyo Mheshimiwa Rais akitoa pole kwa wafanyabiashara, lakini pia kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini yeye Kigogo kama Kigogo, peji ya Kigogo imetafsiri kama ni uzembe wa baadhi ya viongozi kuwachagua hao watendaji wa serikali kutokana na sababu zao wenyewe binafsi. Nimenukuu kama ilivyo. Mimi naomba niishie hapo, nikutakia wakati mwema, bye bye mpaka wakati mwingine.